In hamma bihasanatin falam ya'milaha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan wahida, wa in hamma biha faamilaha katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanatin ila sab'imia dhifin ila adhaf. Mwanadamu akitaka kufanya zuri asilifanye, huwaga Allah anamwandikia tendo moja zuri. Na iwapo wewe ukitaka kufanya zuri lakini ukashindwa kulifanya hilo jambo kwa sababu ya dosari iliyokupata Mwenyezi Mungu, yani ukapanga kufanya jambo na ukalifanya, Allah anakuandikia alama, anakuandikia thawabu 10 mpaka zinapanda daraja mpaka daraja 70 na kuendelea, na Allah anazidisha, na Allah huwa anamlipa mja wake. Wama kana Allahu yuridu dhulman lilalamin, na Allah alikuwa si mwenye kutaka kuwadhulumu wanadamu. Na mja akifanya ovu, angalia rehema ya Allah, mja akifanya ovu moja, mja akifanya ovu moja, akipanga kufanya ovu, nimeazimia mimi leo sharti ninywe pombe. Iwapo nimeazimia na nisinywe pombe, Allah ananiandikia tendo moja zuri, ananiandikia thawabu moja zuri kwa kuachana na pombe, kwa kuwa nilimwogopa Allah. Lakini nikiazimia kufanya dhambi, Allah anaandika ngapi? Nikiazimia kufanya dhambi na nikafanya dhambi, nimeazimia kuiba, Allah akaona kweli nimeiba, kitendo nikakifanya, Allah ananiandikia kosa moja tofauti. Nikiazimia kufanya zuri nikalifanya, Allah ananiandikia thawabu 10 na kuzidi. Lakini nikiazimia kufanya dhambi na nikaifanya, Allah anaandika moja kama ilivyokuwa. Ndugu zangu, ni bora kurudi kwa Allah na kufanya istighfar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, an Abi Dharr Jundub bin Junada wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal, hawa masahaba wawili wanasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Yani pindi ukifanya madhambi, fatisha zuri la kulifuta, ili yule malaika aliyenyanyua kalamu kuandika ovu lako moja asije akaliandika, ila awache uandikiwe thawabu. Pindi wewe ukifanya dhambi, kimbia kufanya jema zuri. Pindi unapoanguka katika dhambi, usife moyo. Basi wale malaika wamesema wamewasifu, wanaandika sana na wanaandika haraka. Usife moyo, rudi, fanya moja zuri ambalo litafuta hii dhambi ambayo umeifanya. Baadhi yetu sisi tukifanya dhambi tunapoteza ile hope kwa Allah, tunarudi nyuma, tunasema Allah hawezi akanisamehea. Insha Allah, swali kama hili katika hutuba hii Allah akituwezesha tutapata kulijibu. Je, utasamehewa? Na je, Allah anasamehea madhambi? Na je, Allah amejiita Al-Ghafur nickname ama ni jina asli la Allah na ni jina ambalo linafanya kazi? Insha Allah tutaona. Hadithi hii imetoka katika Baihaqi na Tabrani na Albani rahimahullah ameisahihisha, na inapatikana katika silsila ya ahadithu sahiha ya Albani rahimahullahu ta'ala. Shurutu tauba, masharti ya kukubalika kwa tauba. Ndugu zangu, tauba si kwamba leo nimeiba na kuja nasema astaghfirullah kwisha. La, masharti ya tauba ni manne. Ni jinsi gani ndugu yangu wewe uliyefanya dhambi na mimi sote tunafanya dhambi, wewe uliyeishi katika madhambi, wewe na mimi ambaye tunaishi katika kuzungukia katika madhambi, je, Allah atatutubia kwa masharti yapi? Allah atatusamehea kwa masharti yapi? Ndiyo, Allah anasamehea, lakini kwa masharti yapi ndipo Allah atakusamehea? Sharti ya kwanza maulamaa wakaweka, na masharti mengine pia yametajwa, ila masharti haya manne ndio masharti makuu, ndio nguzo kubwa za kukubalika kwa toba ya mja. Sharti ya kwanza ni al-iqla'u ani dhambi fawran, mtu kuachana na dhambi pindi anapofanya dhambi, awachane na hiyo dhambi na ajutie, awachane nayo, sitarudia kufanya hii dhambi, nimefanya kwa kujua na kwa kutojua. Iwe ulifanya kwa kujua ama ulifanya kwa kutojua, wachana na ile dhambi, kaa mbali nayo. Hii ni ya kwanza. Musa alayhi salam alipomuua Mkipti, Musa alayhi salam hakukimbilia kujificha kwanza. Allah anataja Musa kujificha baada ya kuwa amefanya istighfar. Anasema fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaitan.
Kwa kumsaidia Muisraeli, hakika ni katika vitendo vya Iblis. Akasema nini katika aya inayofuata? Akasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwa alghafuru rahim. Baada ya kuwa ameua yule Mkipti, Musa alayhi salam aligeuka akasema rabbi inni, hakika ya Allah. Alirudi kwa Allah, hakuangalia Firaun atamfanya nini, hakuangalia atakimbilia wapi, hakuangalia atajificha vipi. Alirudi kwa Allah akajua nimekosea Allah, na Allah anapenda mja ambaye idha adnaba rajaa wastaghfara ba'da dhanbihi fa inna Allaha yaghfiru lahu wa yatubu alayhi. Allah anampenda mja anayefanya dhambi na anarudi sasa anasema astaghfirullah, Allahumma innani fa'altu hadha jahilan innani jahil fahdini. Allah, nimefanya hili tendo kwa ujahili na ujinga wa kiwanadamu, lakini Allah anakubali tauba. Wa ibadur rahman, hakika Allah anawasifu waja wale ambao wakifanya madhambi wanarudi kwa Allah na wanatubu madhambi yao. Ndugu zangu, baada ya Musa kumuua yule Mkipti, Musa alayhi salam alirudi akasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara la, Allah, mimi nimedhulumu nafsi yangu, nisamehee ya Allah. Allah akamsamehea. Innahu huwa alghafuru rahim. Allah alimsamehea kwa kuwa ni nani? Alghafur, kwanza ni mwenye kusamehea, arrahim, na pili ni mwenye kurehemu. Yani sifa mbili za Allah zimekutana katika aya moja, katika kitendo kimoja, sifa ya kusamehea na sifa ya kurehemu. Anakusamehe na anakurehemu, sio kama mwanadamu atakusamehea kisha atasema una bahati bwana, kama ungeniomba msamaha ungejua mimi ni nani. La, Allah sio hivyo. Allah anakusamehea na anakurehemu. Ndugu zangu, la kwanza ni kukimbia hiyo dhambi ambayo umeifanya. Umeifanya ndiyo, rudi nyuma, astaghfirullah, omba Allah msamaha jinsi ambavyo Allah ama Mtume sallam amekufundisha. Jambo la pili, annadam ala ma fata. Annadam ala ma fata ni mwanadamu kujutia kwamba mimi nimefanya hiki kitendo, wallahi mimi sikukusudia, ama nilikusudia kwa ujinga wangu, Allah nisamehee, kama alivyofanya Musa alayhi salam. Ndugu zangu, Yunus alayhi salam baada ya kuwa ametoroka mji aliotumwa, alipokuwa katika tumbo la samaki alisema, ya Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hakuna Allah, hakuna Allah isipokuwa wewe, subhanak, umetukuka na utukufu ni wako. Inni, hakika mimi Yunus alayhi salam, mimi Yunus nilikuwa miongoni mwa watu waliodhulumu nafsi zao. Kama yule ni nabii anatubu, yuko karibu na Allah, wewe ambaye Allah anakurehemu, wewe ambaye leo umekubali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ambaye umepatwa na neema miongoni mwa neema kubwa za Uislamu, mbona Allah asikubali tauba yako? Rudi kwa Allah, kuwa na husnu dhanna kwa Allah. Wacha usije ukakaa nyuma ukasema ni lauda, ni mtu kuazimia, mimi dhambi hii nimefanya, sitorudia tena na sitowahi kuifanya. Allah anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Walladhina idha fa'alu fahisha, hakika wale ambao wanafanya machafu. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakarullah, pale pale anarudi dhakarullah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani ambaye anasamehea madhambi isipokuwa ni Allah? Allah ndiye ambaye anasamehea madhambi. Wanarudi kwa Allah na wanatubu yale madhambi yao. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mtu amefanya madhambi haendelei na istimrar katika kufanya madhambi ambayo kwamba ameishi kufanya, la, akitubu anaachana na madhambi na anakaa mbali nayo. Hawa watu kama hawa, sinfu kama hii, group kama hii, Allah anawasamehea na anawasamehea kabisa. Ndugu zangu, jambo Anachowadhulumu wenzie, iwapo kitamletea matatizo, kwanza, iwapo anaweza kurudisha arudishe, na iwapo kitamletea matatizo basi asije akaumiza nafsi yake katika swala kama hili. Iwapo kitamletea matatizo, kwa mfano mtu alikuwa mwizi, ameiba vitu za watu, akirudisha kwa mujtama itakuwa ni shari kwake, basi bora awache. Wallahu aalam. Ndugu zangu, hal yaghfiru llahu lakum walana, hal yaghfiru llahu laka wali, je, Allah atakusamehea wewe na mimi? Ama je, Allah atatusamehea madhambi zetu? Na je, Allah anakubali tauba yetu? Ni maswali ambayo wengi wanaishi kuuliza. Mimi nimekuwa nikinywa pombe miaka 40, mimi nimekuwa nikifanya maasi miaka 40, mimi nimekuwa siswali miaka 40. Je, Allah atanisamehea? Asahau hii madhambi yote niliyofanya, ama anifutie madhambi yote niliyofanya? Wallahi, Allah anakusamehea, na nasema kwa taukid, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Tubu kwa Allah na Allah atakusamehea. Innahu yaghfiru dhunuba jamia, na Allah anasamehe madhambi yote na wala hajali na madhambi yako. Na insha Allah tutaona katika hadithi al-Qudsi Allah anatuambia nini. Aqulu naam wa bitawkidi ala qawli li'annahu ghafurur rahim alladhi amarna bil istighfar wama amarna biha illa li'annahu yaghfiru dhunuba abdihi wala yubali ma mablaghihi wala yubali mablaghihi. Wa dalilu aqwalihi ta'ala qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah anasema kwamba waambie waja wangu wasije wakakata tamaa na maghfira yangu na msamaha wangu, hakika mimi nasamehe madhambi yote. Na Allah akasema wastaghfirillah inna Allaha kana ghafuran rahima, na muombeni Allah msamaha, hakika Allah alikuwa ni mwingi wa kusamehea. Waqala Allahu ta'ala waman ya'mal su'an au yadhlim nafsa thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima, na atakayefanya ovu au akafanya dhambi au akadhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, kisha akaomba Allah msamaha, yajidillaha ghafuran rahima, atapata Allah ni al-Ghafur ar-Rahim, yani Allah anasamehea na anarehemu. Na Allah akasema alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah wa laqad dhakarna hadhihi al-aya, na hii aya tumetangulia kuitaja, wale ambao wakifanya madhambi wanarudi wakati huo huo kwa Allah na wanaomba tauba na hawaendelei kufanya madhambi yao. Leo umetubu umerudi tena katika ile ile dhambi. La, hawa ni waja wema ambao wakifanya dhambi wanarudi kwa Allah na wanatubu madhambi yao. Kisha Allah akasema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, kwamba tukuza jina na utukufu wa Mola wako, wastaghfirhu, na umuombe msamaha, innahu kana tawwaba, hakika Allah alikuwa ni mwenye kukubali tauba. Na Allah akasema qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Musa alayhi salam tumetaja kisa chake, baada ya kumuua Mkipti alirudi kwa Allah na akaomba msamaha. Ndugu zangu, haijalishi umefanya madhambi kiasi gani na haijalishi wewe umeishi kufanya madhambi kwa muda gani, lakini mimi nabaki nikikwambia na kwa kinywa kipana kwamba Allah anasamehe madhambi. Usijione wewe umefanya madhambi kiasi gani, hakika Allah anakusamehea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi akmala Allahu bihi ad-din walladhi akmala Allahu bihi al-khalq walladhi akmala Allahu bihi kulla khairu al-akhlaq faqala ta'ala wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ndugu zangu, hakika tumepata kuona kutokamana na ayati ambazo zimetangulia kwamba Allah anamsamehea Da'autani wa rajautani, hujaniomba mimi na ukawa na matarajio kwangu mimi, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, hakika mimi nitakusamehea madhambi yako vyovyote vile alivyokuwa, wala sijali. Yabna Adam law balaghat dhunubuka anana samai thumma astaghfartani ghafartu lak, mwanadamu, ewe mja wangu, hakika madhambi yako yangefika kwenye hewa, yani kwenye atmosphere, kisha ukaniomba mimi msamaha, ghafartu lak, mimi ningekusamehea. Na je, Allah anamaliza hadithi akisemaje? Yabna Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrika bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfiratan, lau ungenijia na madhambi mithli ya ardhi nzima, kisha ukanijia mimi na hujanishirikisha na chochote, hakika mimi ningekujia na maghfira mithli yake, mfano kama huo huo. Tumwombe Allah msamaha na turudi kwa Allah pindi tunapokosa madhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, pindi ukifanya dhambi fatisha na zuri. Allah anasema katika hadithul qudsi, Allah anasema ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu, hakika nyinyi mnafanya madhambi usiku na mchana, mnateleza usiku na mchana. Wa ana, yani Allah, wa ana aghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum, hakika nyinyi mnafanya madhambi usiku na mchana, na mimi Allah ninawasameheni usiku na mchana. Fastaghfiruni, niombeni mimi msamaha, aghfir lakum. Haijalishi wewe una madhambi kiasi gani, omba Allah msamaha, kuwa na nadam, anza kujuta, achana na hayo maasi, kuwa na azma ya kutorudi kufanya hayo maasi. Hakika Allah atakusamehea na rudisha amana ya uliowadhulumu. Hakika Allah anakubali toba kutoka kwa mja aliyeazimia kumwomba msamaha na kumwomba maghfira, na Allah anampenda mja kama huyu. Ndugu zangu, labda insha Allah tumalize kwa kisa kifupi. Anasema Mansur bin Ammar rahimahullahu ta'ala, nilikuwa na rafiki, na hiki kisa ni kisa cha wale watu ambao hawako tayari kutubu kwa Allah. Ni kisa ambacho kitakufaa insha Allah, ama kitamfaa yule ambaye hayuko tayari kutubia kwa Allah. Je, Allah atatupiga mtihani upi? Na si mtihani huu tu, bali mitihani ni mingi iwapo hatutarudi kwa Allah. Na Allah anamwadhibu mtu ambaye hamuombi msamaha na siku zote yuko katika njia ya kumwasi. Anasema nilikuwa na rafiki. Huyu rafiki yangu alikuwa kathiru sala, kathiru siyam, kathiru alqiyam, wa kathiru annahu kana yu'ti malahu fi sabilillah. Huyu mja alikuwa ni rafiki yangu na alikuwa ni mswalihina, alikuwa akifunga, alikuwa akitoa zaka, alikuwa mja huyu akisimama usiku, rafiki yangu sana. Siku moja baada ya kuwa nimemkosa kwa muda mrefu, niliazimia kwenda kumwona. Nilipofika nikaubisha mlango, alikuja kufungua mlango ule binti yake mdogo, mtoto mdogo msichana. Alipofungua kauniuliza, man ant, wewe ni nani? Fakultu qul li abik fulan, ambia baba yako ni Mansur, yani akataja jina lake. Kisha akamwambia mwambie mgeni aingie, kwa sababu nilikuwa rafiki yake. Fadakhaltu albayt, nikaingia katika ile nyumba. Baada ya kuingia katika nyumba ile, nilimkuta amelala, nikamuona uso wake umejikunja, hali yake imedhoofika, si wa kawaida tena kama nilivyomzoea. Nikamwambia rafiki yangu, qul la ilaha illa Allah. Akaniangalia mimi kwa uzito. Nilipomuona macho yake akiwa vile, nikarudia tena, akaniangalia tena kwa dhoofu nzito zaidi. Kisha tena nikamwambia, kwa kuwa alikuwa amedhoofika, alichoweza kuniambia, ya akhi Mansur, qad hila baini wa bainaha, yani hadhihi alkalima, hakika kalima hii kwa ufupi siwezi nikaitaja, nimeshindwa mimi kuitamka.
Hakika inatamausha katika hali uliokuwa na umeshindwa kusema la ilaha illa Allah. Akaniambia fahki li qissatuk, nipatie mimi kisa chako, mbona na hali yote hii ambayo uko ndani yake. Aina tilka sala, aina tilka siyam, aina tilka alqiyam, ziko wapi zote hizi ibada nzuri? Aina tilka zaka, ile zaka uliokuwa ukitoa iko wapi? Faqala kana kullu dhalika lighairi llah wa kuntu af'alu dhalika liyuqalu anni, hakika mimi nilikuwa nafanya haya yote ambayo ulikuwa unaona nikifanya, nilikuwa nafanya ili watu waniambie mimi nafunga sana, naswali sana, natoa zaka sana na nasimama usiku sana. Wa kuntu, na ilikuwa mimi nikibakia peke yangu katika nyumba, wallahi nakunywa pombe, wallahi mimi nilikuwa nikizini, wallahi mimi nilikuwa nikifanya madhambi ambayo wewe huwezi ukaamini nikikwambia. Faqala Mansur la haula wala quwwata illa billah wa huwa yabki. Mansur akashtuka huku akiwa analia, akasema la haula wala quwwata illa billah. Qala Mansur, yule rafiki yangu akaendelea kunieleza, akaniambia ilikuwa haya matendo yote nikifanya, mwisho najificha. Mchana watu wanajua mimi nimefunga, kumbe mimi ninakula. Usiku watu wanajua mimi nafanya ibadati, kumbe mimi ni mzinifu. Basi moja katika masiku nilipata ugonjwa huu ambao unauona mithili yake, nikaambia watu wangu, nichukueni mpaka katika sebule, nichukueni mpaka kwenye sitting room, ukisha nifikisheni huko, nipatieni mushaf, nisome mushaf ili Allah apate kunirehemu, aniondolee ugonjwa huu. Fafaalu faakhadhuni ila wasati dar, wakanichukua mimi wakanipeleka mpaka katikati ya nyumba, sehemu ambayo tunakaa. Kisha nikawaambia atini bil mushaf, nijieni mimi na mushaf. Faatuni, wakanijia. Baada ya kunijia mimi na mushaf, nikafungua, faqara'tu fihi wa nadhartu fihi wa qultu ya Allah fashfini, ya Allah, ya Allah, nitubie mimi madhambi yangu haya, nisamehe. Anasema fastajaba Allahu li, Allah akajibu ombi langu, innahu kana ghafuran rahima, Allah akamsamehea. Anasema alirudi katika hali ya pili, nikarudi na baada ya kuwa nimemwahidi Allah sitorudi, nikarudi kufanya madhambi yangu, ikanipata ugonjwa huu mara ya pili. Nikafanya kama ada, nikachukua, nikaamrisha ahli zangu, nichukueni mpaka katikati ya nyumba, nipeni mushaf nisome. Kisha baadaye Allah akamtibu, Allah akamponya ugonjwa wake, na akaahidi Allah sitorudi katika madhambi. Lakinna shaitan ansani shaitan alahdu alladhi kana baini wa baina rabbi, Iblisi akanisahaulisha ahadi iliyokuwa baina yangu na baina ya Mola wangu. Farajatu ila ma kuntu afal watanasait wataghafalt fawaqatu fi lmasiya kama kuntu afalu fi layami allati mada, nikarudi katika maasi ambayo mimi nilikuwa nikiyafanya kama siku zilizotangulia. Nikasahau ahadi yangu na Allah, nikasahau kila kitu kinachonihusu mimi na ahadi yangu na Allah, nikarudi katika madhambi. Baada ya kurudi katika madhambi mara ya nne, mara hii ya tatu ambayo nilirudi katika madhambi, nikaamrisha ahli zangu, nipelekeni sehemu yangu ya kawaida, nileteni mushaf nisome ndani, nitizame ndani ili nipate kuomba Allah msamaha. Qala fafaalu, akasema walifanya, wakanichukua mpaka katikati ya nyumba, kisha wakanipa mushaf, nikaswali zangu rakaa zangu. Kisha baada ya hapo, falamma fatahtu almushafa fi hadhihi almarra lam ara harfan wahidan min kalami, falamma fatahtu alquran au almushaf fi hadhihi almarra lam ara harfan wahidan min kalami faalimt anna jabbara samawati wal aradhin kad ghadiba alayhi. Hakika nilipofungua mushaf katika hali hii mara hii ya tatu kufungua, wallahi sikuona herufi hata moja. Faalimt, nikajua hakika Allah amekasirika na mimi. Fakultu ya rabbi faghfir li ya Allah warhamni, ya Allah nisamee madhambi yangu, hakika mimi nimekosa. Fasami'tu kaanna hatifan yaqul tatubu ila tatubu, unatubu madhambi yako. Nikasikia kana kwamba mtu ananiambia, hatif ni yule ana sauti inayotoka kwenye.
Simu nikasikia sauti kana kwamba mzungumzaji wa simu anazungumza akisema, tatubu, unafanya tauba ya madhambi pindi unapokuwa umepatwa na kasoro katika maisha yako, watarji ila dhunubi idha barita, na unarudi katika madhambi pindi unapoponywa. Qala fama kharajtu wama wasaltu fil bab, na sikufika kwenye mlango, illa waqad qila li annahu kad mat, hila bainahum wa baina ma yashtahun. Lidhalika yajibu alaina an nastaghfira Allah qabla an yatiya ash-shams min maghribiha ila al-mashriq. Ya ayuha almuslimun, qala Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wa qala taala, qul liibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wa qala Allahu tabaraka wa taala, wastaghfir llah inna Allaha kana ghafuran rahima. Ndugu zangu, turudi kwa Allah, omba Allah msamaha. Allah anasamehe madhambi yote, na Allah hajali na madhambi ambayo umeyafanya. Yupo aliyeua watu 100 na baadaye Allah alimsaidia na Allah alimsamehea baada ya kuazimia kutubu, Allah alimsamehea. Ibadullah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah. Allahumma la tukhzina yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun. Allahumma afrigh alayna sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina ya Allah wa walidi walidina ya Allah. Allahumma adkhilna aljannata ya Allah bighayri hisab. Allahumma ij'alna ya Allah rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma la tukhzina yawma alqiyama yawma la yanfa'u malun wala banun.